Swali lako la kuweza kujiuliza hapa ni je, nini nifanye kwa mwaka wa 2025 ama nini nifanye kwa ajili ya mwanzo wa mwaka 2025? Kuna mambo kadhaa ambayo kila siku yamekuwepo na mwisho wa mwaka pia nilikwambia ambayo utakiwa kuweza kuyafanya na upaswe pia kuweza kuyafanya, lakini mwisho wa mwaka kuna mambo ambayo lazima uweze kujiuliza kwamba nini cha kuzingatia mwanzo wa mwaka ili niweze kumaliza mwaka wangu ukawa fresh. Mwanzo wa mwaka nakwambia kwamba ni wakati mzuri sana wa kuweza kuweka malengo na ni ipi mipango yako kwa mwaka mzima, si ndio? Sasa haya ni mambo kadhaa ambayo unatakiwa uweze kuyazingatia ili malengo yako, mambo yako ili yaweze kwenda vizuri, mipango ambayo uko nayo iweze kwenda vizuri, si ndio? Haya lazima uweze kuyazingatia kupitia drive back yake kubwa. Mimi nakupatia mdogo mdogo hapa kwa sababu tupo hapa na tutaendelea pia kupeana codes za kuweza kuishi mwaka 2025. Mara nyingi sana umekuwa ukisikia neno watu wanakuambia bwana, mwaka ambao ugawanyiki kwa mbili sio na nini sio mwaka na vitu kama hivyo. Ndio maana mwaka 2024 zilitoka pia rekodi nyingi na zile nyingine zilikuwa zinaitwa kwamba mabosi, wengine wakisema kwamba huu ni mwaka wa kwangu na nini, huu mwaka lazima sio nitaitwa bosi na vitu kama hivyo, si ndio? Kwa hiyo kadri ambavyo kila wakati tulikuwa tunaishi na tunaendelea kuyaona, lakini mwisho wa siku mambo kama yakawa yanaenda kubadilika. Watu wakawa katika ile kitu ambacho walikuwa nakidhamiria na kuweza kuitwa kwamba huu mwaka wataitwa mabosi na vitu kama hivyo, mambo yakawageuka. Kwa hiyo kwa kuna dhana hiyo kwamba mwaka unaogawanyika kwa mbili mambo yake huwa yako fresh, lakini mwaka ambao ugawanyiki kwa mbili mambo yanakuwa ni magumu na yanaweza yakakwama. Sasa mimi naomba nikutoe katika hiyo mtazamo ambao umekuwa nao, kwa sababu hizo ni story tu, lakini usiziweke kabisa kwenye akili yako. Ni sawa sana imani tu, unaweza ukahubiriwa ama ukaletewa neno la Mungu. Kuna mtu anaamini kwa asilimia zote na mwingine anasema hapana, hiyo majambo mimi siwezi kulielewa. Kwa kadri ambavyo unaamini ndivyo mambo yanavyokuwa. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo mimi nataka nikupitishe ili uweze kuyazingatia, nini cha kuweza kufanya mwanzoni mwa mwaka. Kwanza kabisa, malengo yako binafsi lazima uwe nayo. Hili ni jambo la kwanza ambalo mwaka ukianza, my friend, usifanye makosa. Hakikisha unaweka malengo yako kwanza ya kwako binafsi. Malengo yako haya ndio ambayo yanakupa kufikiria malengo ambayo unataka kuweza kufikia katika mwaka huu 2025. Haya yanaweza kuwa katika nyanja ya afya, elimu, kazi, mahusiano na sehemu yoyote ile ambayo uko nayo. Malengo yako unaweza ukaweka katika namna hiyo. Maisha yako kwa ujumla, kama unataka kupata mjengo mwaka huu na kuweza kumiliki, hebu weka katika malengo. Alafu baada ya hapo tengeneza mipango ya kuweza kufanikisha kuweza kumiliki huo mjengo. Mipango inaweza ikawa unaikata midogo midogo sasa kwa ajili ya kuweza kuona unaweza ukaanza kumiliki nini. Unatafuta kiwanja, je, kwa maeneo gani ambayo unatamani ukaweze kujenga? Kama swala zima la afya, wekeza kwenye afya yako. Labda ulikuwa ni mvivu wa kufanya mazoezi, basi anza mdogo mdogo kwanza kujifunza kufanya mazoezi mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka. Watu wengi huwa wanaanza kuweka malengo pia katikati ya mwaka. Na hii imekuwa ikisababisha pia kuweza kushindwa kutimia kwa malengo hayo, kwa sababu anakuwa na kitu ndio anaenda kuweka malengo. Na wengine wanasema kwamba mimi siwezi kuweka malengo kwa sababu sina kitu. Yaani hana fedha, hana kitu ambacho kinamwezesha kuweza kuyatimiliza yale malengo yake, ndio anaona kwamba hakuna sababu ya kuweza kuweka malengo. Kwa hiyo fikiria malengo ambayo unataka kuweza kuyafikia kwa mwaka 2025 na uyaweke katika nyanja ambayo unatakiwa. Jambo la pili, afya na ustawi. Jiwekee malengo kuhusu afya yako. Siku hizi maisha ni mafupi sana kuliko kifo. Siku hizi maisha ni mafupi sana kuliko maradhi ambayo tunaweza kukutana nayo. Haya maradhi ambayo yamekuwa sio ya kuambukiza, ni maradhi ambayo yanatokana na tabia, maisha yetu ambayo tunayaishi, lifestyle yako ikoje, ulaji, uvaaji, kulala kwako. Kwa hiyo ndio ambayo inapelekea pia afya zetu na ustawi wake unakuwa hauko poa. Kwa hiyo jiwekee malengo kuhusu afya yako kama vile kufanya mazoezi mara kwa mara kwa mwaka 2025, kula chakula bora na kuacha tabia mbaya pia au tabia hatarishi ambazo zinaweza zikawa zinakupelekea wewe kuweza kupata athari na mwili wako kuweza kuathirika. Jambo la tatu ambalo utakuwa uweze kulizingatia kwa mwaka 2025, kwa sababu ni mwaka ambao pia ni wa kwako na ni mwaka wa kuweza kujipanga vizuri zaidi kuweza kufanikisha malengo yako ambayo uko nayo. Acha miaka yote ambayo imepita, fanya sasa mwaka huu katika vitendo. Jambo la tatu, hakikisha kwamba unafanya tathmini ya hali yako ya kifedha. Fedha ndio kila kitu, unajua. Fedha ndio ambayo ukipata hata kidogo ambacho uko nacho, labda uko na kazi yako unapata kwa mwisho wa mwezi, ama uko na kazi yako ambayo unaifanya mwenyewe tu kwa ajili ya shughuli za hapa na pale, lakini za kuingizia kipato, basi hakikisha kwamba fedha yako unaiwekea hali ya tathmini. Uweke mpango wa kuweza kuhifadhi, kuwekeza au kupunguza madeni ambayo umekuwa nayo. Sababu madeni huwa hayafi. Sijui kama kuna benki yoyote ama Mtu yoyote ambaye huwa anakopesha eti kwa sababu ilikuwa ni mwaka jana basi mwaka huu tuanze mambo mapya asikudai. Deni lake litakuwa pale pale. Kwa hakikisha kwamba unapanga mpango yako ya fedha na tathmini yako, uona namna gani unaweza kupunguza pia madeni ambayo uko nayo ama deni ambalo uko nalo unawezaje kulipa. Kuna madeni ambayo unalipa kidogo kidogo, hakikisha pia unafanya hivyo ili uweze kumaliza, na unatengeneza pia mikakati ambayo haitakuingiza katika madeni mengine. Jambo la nne, elimu na maendeleo ya kwako binafsi ni jambo la muhimu sana. Ili kuweza kuanza mwanzo wa mwaka vizuri, zingatia haya. Kuna watu ambao wapo katika masuala mazima ya kutaka kujiendeleza kielimu binafsi. Hiyo inafaa sana. Tafuta fursa za kuweza kujifunza zaidi. Kozi za mtandaoni pia zipo, vitabu vipya vya kuweza kusoma vipo. Na jana mimi nilikuwa wakati tu nimewasha data kwenye huwa nimeweka notification kwa ajili ya vitabu kupitia Amazon. Nililetewa takriban vitabu 20 vya mwanzo wa mwaka 2025. Kwamba hivi hapa ni vitabu ambavyo kwa mwanadamu yoyote ambaye yupo na yu hai anatakiwa aweze kuvipitia na kuweza kuvisoma. Kwa hiyo nilitoa orodha ya vitabu 20. Hata wewe pia unaweza kuwa miongoni mwa watu ambao kama umekuwa ukitembelea tembelea mitandao kama hiyo ya Amazon ambao wanauza na kuweza kupakua vitabu, unaweza kuwa umewahi kuletewa pia orodha za namna hiyo. Kwa hiyo mwaka ulivyoanza tu jana mapema nikaletewa bana 2025, moja kati ya vitabu ambavyo utakuwa uweze kuvisoma na kuweza kuvipitia ni hivi hapa. Kwa hiyo nikaanza kuscreenshot kitabu kimoja mpaka kingine mpaka vitabu vyote 25 kama nime screenshot tayari. Kwa hiyo kilichobaki mimi nitakuwa naangalia tu dola ngapi kinauzwa na kununua mtandaoni na kuanza kuvisoma kama kawaida.